Hi guys, this is Wambi or Tom Arobato ama niite Wambilianga Comedy Plus pale social media. This is Wambi Creators Academy. So nakukaribisha leo katika Wambi Creators Academy whereby huwa napeana tips kiasi kiasi kuhusu content creation. Meanwhile, huwa pia napeana teachings ama na train wasee how to create content, how to edit, how to shoot na mambo mengi yenye na surround content creation. To book your class unaweza ni DM, then tunaanza na tuanze class na wewe, au sio? Meanwhile, today nataka niongelee issue fulani ambayo nilikuwa nimepost juzi kuhusu how does celeb tagging you affects you, like iko na madhara ama hapana. Kwa mfano ukiDM celeb mwambie, "Bro, sis, ni mention nipate followers." Je, huwa inaenda through ama huwa inaenda either way? So nimekuja hapa kuongelea hiyo. Number two, nataka niongelee effects za kudelete video pale TikTok. Je, unajua ya kwamba ukidelete video pale TikTok inaweza kuletea madhara? Si ati inaweza, itakuletea madhara. So kuna madhara ya wewe kudelete video pale TikTok just manually. So kuna venye unaweza fanya badala ya kudelete video. So wacha tuanze na number one, whereby unapata msee, maybe content creator ama upcoming fulani pale anasema wacha ni DM msee fulani ambaye ni celeb anipost ama anitag, kwa akinitag ndio nipate followers wengi. So kumekuanga na hiyo notion ama fikira ya kwamba celeb akikutag utapata followers. So I'm sure some of you mmepostiwa na maceleb at one point. I just want you to comment, uniambie kama ilikusaidia ama hapana. Je, ulipata followers vile ulikuwa unatarajia ama what happened? Na kama hukupata, unadhani ni nini ilisababisha usipate followers? Okay, on my side, according to Wambi Creators Academy, tunaweza sema ya kwamba celeb kutag haiwezi kusaidia. Okay, inaweza kusaidia kiasi but haiwezi kusaidia kama vile unaweza tarajia. Maybe ako na 100K followers, amekutag, you might end up getting only 100 followers or less than 100 followers. That is sure, or maybe 200 followers. Then maybe ulikuwa umemlipa, itabidi tena umlipe aendelee kukutag na utapata it's somehow costly. Number two, especially when maybe wewe ni content creator, umeambia celeb fulani, celeb X akutag. So celeb X yeye hufanya content fulani. So hao watu wanakufollow juu celeb X amewaambia wakufollow wewe. So wakati wanakuja kwako wana expect uko unafanya same thing kama vile celeb X anafanya. So wakati wanakuja kwa page yako wanaona wewe unafanya mambo ingine, maybe unafanya vlog ama unaonyesha upishi ama wewe ni mfanyabiashara unaonyesha vile wewe unafanya kazi yako. So you will end up getting no likes, like upate likes kwa hizo post zako, but you have followers. The reason being uliletewa tu followers kwa page yako na si wako. So that's why huwa tuna insist hapa Wambi Creators Academy ni vizuri uanze from scratch, build your community from the scratch, build your followers from the scratch. Juu hii itakuja kusaidia in future so that ukipost kitu unapata real likes. Juu utapata 50, 100, 200 juu ni watu wenye wamekufollow ukianza, una get. So my advice from me to you ama as CEO of Wambi Creators Academy is that you better believe in yourself, start from scratch. Me, I believe in maybe collabos, but collabos come after umepata knowledge. After umepatana na celeb amekupea tips hapa na pale how to do it. Now utafanya na pia ufanye naye collab, na watu wakikuja kwa account yako wanaona yenyewe ulifanya naye collab. Number two, wanaona maybe unafanya kitu similar na huyo celeb, so hiyo itakusaidia. So that is my advice. Oh, number two, nataka niongelee kuhusu deleting videos on TikTok. Nimeona hii kitu ina affect wasee wengi. Wasee wengi wanakujanga inbox, "Oh, Wambi, nisaidie nipate likes, mimi sipatangi likes, oh, si, followers wamenifollow lakini wa like video zangu. Video zangu siku hizi nikipost hazipiti 20 views, hazipiti 10 likes." So hii ndio shida. In case inakwanga hivi, in case maybe umekosea video, unajikutanga umedelete. Umepost video labda ilitoka vibaya, umedelete na ulikuwa usha post TikTok. So kuna hii kitu iko TikTok. Siku hizi TikTok inakontroliwa na robots. Unapata so wakidetect, wanaona account ya mtu fulani video zinakuwa deleted, wana assume maybe kuna mtu mbaya amechukua hiyo account akanaitumia vibaya. So what they do, they suspend your account ama wanai blacklist, ama wanaachana nayo. I once talked about kitu inaitwa for you. For you Pale TikTok ni pali penye TikTok huwa ina push video zako for you. Kwa mfano, unaweza kuwa uko Nairobi, inategemeanga na region ama country. Kwa mfano sasa niseme country, so maybe uko kwa for you ya Kenya, Na maybe wewe una delete video, so videos zako zitatolewa kwa for you ya Kenya since your account yako imekuwa suspended na imewekwa kando, wakiichunguza waone nini yenye inaweza kuwa ina happen, ndio video zako zinakuwa deleted. Una get? So usikuwa una delete video, instead enda kwa settings, si hata kwa settings. Unaona after umepost video hivi kuna dots tatu zinakuanga hapa. Nataka niwaonyeshe hapo.
Go to TikTok app, TikTok apps, chagua video maybe yenye unaona umekosea. Wacha nichukue hii kwa mfano hiyo. Kuna hizo dots tatu hapa on my hapa bottom chini kuna lines tatu hizi dots tatu, I mean hizi, finya hapo dots tatu. Ukifinya hizo dots tatu hapa chini kwa analytics, download, add story, increase views, cast, kuja hadi upate edit post. Sasa after edit post kuna privacy settings. So hii ni in case umekosea video, badala ya kudelete kuja tu hapa kwa private settings hivi, finya private then eka only you. Ukiweka only you, only you hivyo tu na unatoka hapo, utakuwa umehide hiyo video. But for me, wacha nirudishe juu sijakosea, hii video iko tu sawa. So hiyo ni one way of nini hiding your video instead ya kudelete, because when you delete itafanya account yako iache kupata likes ama iache kuenda kwa for you page ama iache kufikia watu wengi. Sawa, haya.
Ukiwa kwa private, it doesn't matter utaweka private video 200, no, hiyo haina shida. So long as umeweka private, hiyo video haitaonekana kwa watu. Then kuja fanya tena hiyo video ama record tena ama edit tena vile ulikuwa unataka, then ukuje upost. So hiyo ndio kitu nilikuwa nataka niwaambie siku ya leo, na kama hii video imekubamba, nipe like, unipe comment na unipe share manze. Na pia kama ungependa kujua mengi kuhusu content creation, unaweza book class na mimi at Wambi Creators Academy, tujifunze mengi kuhusu content creation. Utajua kuedit, utajua kushoot, utajua pia kucreate ideas na pia nita connect pia na collabos. Si mimi tu but unaweza pata wasee fulani wenye wanapenda vibe yako, wenye mimi wana work nao na pia waweze kuwork na wewe, si ndio? Alafu pia tuta work na wewe through for 6 months to make sure tuta work na wewe for 6 months to make sure uko sawa. Hiyo ni after umechukua class. For 6 months I'm sure ukitembea na sisi utakuwa sawa, hata uende Bungoma, hata uende Kisumu, hata uende wapi, utakuwa unajua kitu ya kufanya. The reason why tunafanya hii kitu ya content creation training ni kwamba tunataka watu wakuwe independent creators. Independent creators ina maana ya kwamba si lazima utegemee kuwork na mtu fulani juu yeye anajua kuedit, juu yeye ako sijui na simu kali, ama juu yeye sijui ako anakuanga aje. No. Ila like hiyo vitu nataka hiyo vitu yenye wewe mtu anajuanga zenye wewe hujui, wewe pia ujue, so that unaweza jifanyia, na hata uchukue msee mwambie nishikie kamera, haya cut, haya niwekee hapa hivyo. So, like wewe unaweza hire msee akushikie kamera akurecord, uchukue watu wako hata wa train pale pia, waambie nataka muact hivi, muact hivi, mnitolee video vile nataka, so that hiyo video ikitoka yani wewe mwenyewe unaridhika kuliko video ikuwa inatoka uko na wasiwasi, uko like nyewe hapa sauti kutoka poa sijui nini. So kuja manze Wambi Creators Academy ujifunze mengi, but mimi nitazidi kuwachanua. Nikiona tip nzuri inawaletea, nikiona tip kazuri inawaletea. Mimi nataka tu grow wote, nataka wote tu succeed. Kuna more than sijui 10 million viewers kwa mtandao, especially on YouTube. Wanangoja tu watu wa kuweka content. So mimi nataka ukuwe one of the creators, au sio? Bye bye. Subscribe, like, comment, follow on TikTok, Wambi Creators Academy, Facebook, YouTube na Instagram. Kila mahali at Wambi Creators Academy na mambo itakuwa sawa sawa sawa.